Unataka nikufanyie nini? Siku ya leo wewe unataka ile imani yako, unataka Bwana akufanyie nini? Unataka Bwana akufanyie nini? Usiongope. Wakati mtumishi wa Bwana tunaenda kuomba, wale wakutamani awekelewa mikono, maana kuna ishara za Mwenyezi Mungu. Kabla hizi siku za mwezi wa tano Mei, utaona, utashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alama ya tano ni ya ukamilifu, hata katika uumbaji inatumika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hata mwanadamu vidole ni ngapi? Ni vitano. Mguu wake uko na tano. Alama ya tano iko na uumbaji ndani, na ni lazima huo uwezo ushuke upate kuonekana kupitia ujumbe wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Upate kuanza kuona mema katika nchi, kwa sababu unamsikiliza hii neno ya imani, na ambapo imani inatoka na mtu anapokuwa na kiu ya kuja kusikiliza hili neno. Hapo ndiyo maana uwezo wa Mungu na ile neema inashuka, unaokolewa. Kama kuna mtu anaweza kusema hapa amefaulu katika maisha yake, ikiwa Paulo mwenyewe akihubiri anasema bado sijafaulu, niko mbioni. Paulo anasema bado sijafika katika hatima yangu, bado nang'ang'ana, niko mbioni. Mbio za roho inatakikana usadiki, mbio katika imani. Imani, Bwana kuna mahali anashuhudia imani ndogo, lakini anataka ile imani uipalilie ya mbegu ya haradali iwe kubwa. Bwana hajaongea sana, hii imani ndogo iendelee, kwa sababu ukiwa na imani ndogo itakuwa ni mtu wa kuwekelewa mikono. Imani ya kuendelea, imani ya kila siku inapendeza Bwana. Imani itafanya uwe na uwezo wa kupeleka.